Promover TV, a home of testimonies.
Hapa ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Bila Roho Mtakatifu unawezaje kuishi katika ulimwengu ambao wewe sio wa ulimwengu huo? Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, humu ulimwenguni hatupaswi kufanya kila kitu. Yapo yaliyo yetu, yapo ambayo sio yetu kabisa. Na Mungu anatushangaa sana tunapoyafanya. Mengine ni ya ulimwengu na walimwengu, lakini wana wa Mungu tumeachwa ulimwenguni. Na ndiyo maana anatuombea. Ukisoma kwenye Yohana hii 17 mstari wa 15 na 16, anasema mimi siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Kristo anaijua dunia haifai. Alitoka huku duniani na sisi akatuacha. Anajua ya kwamba neno lake aliloliacha hapa duniani kwanza limetufanya sisi tumechukiwa. Si ndio hivyo? Kuna watu wametengwa kwa sababu ya neno la Kristo. Kisoma Yohana 17:14 anasema mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Ni dhahiri ya kwamba kuna watu ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya neno la Kristo. Kuna watu wanafukuzwa kwenye familia kwa sababu ya Kristo. Kuna watu ndio inakuwa mwisho wa shule, wazazi wanagoma kuwalipia kwa ajili ya wokovu. Wanasimulia mtumishi wa Mungu, yeye alivyookoka alifukuzwa nyumbani. Ashukuriwe Mungu, wazazi walimrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanapitia adha kubwa kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya neno la Kristo. Na Kristo anayajua haya, lakini tutavukaje kwenye huu ulimwengu bila Roho Mtakatifu? Kama ulimwengu unatuchukia kwa ajili ya neno lake, sisi tutawezaje kuishi? Wa kutusaidia ni Roho Mtakatifu. Hii dunia ina mambo mengi mabovu kuliko ilivyokuwa zamani. Dunia ya sasa ina mambo mengi. Utendaji kazi wa ibilisi ni wa viwango vya juu mno. Bila Roho Mtakatifu kutusaidia, hakuna anayeweza kuvuka. Ataingilia mipango yako, ataingilia maamuzi yako, ataingilia huduma yako, ataingilia kila kona. Hakuna mahali unaweza ukavuka. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Ndiyo maana wateule wa Mungu majira haya wanageuka kuwa mateka wa adui, kwa sababu shetani ana uzoefu wa hii dunia, huu ulimwengu kuliko sisi. Humu ndani hakuna hata mwenye miaka 60 hata mmoja. Na nimezungumzia mbali ili kuonyesha hayumo humu ndani. Kama hakuna mwenye miaka 60, Ibilisi ana zaidi ya miaka 6,000 hapa duniani. Ana uzoefu wa kutosha. Anajua mahali ambapo wewe hujui. Kona zote anazijua. Na ndio maana anawapata hata wateule wa Mungu. Anaingia tu kwenye huduma, anajipenyeza kama msaada, anakumaliza. Anaingia kwenye biashara yako, anajipenyeza kama umepata connection fulani, anakumaliza. Anaingia ofisini kwako, unaona kama unapandishwa cheo, kumbe amepanga kukumaliza huko mbele. Haleluya. Anaingia kwenye ndoa yako, unadhani umepata mme, umepata mke, kumbe una agent wa Lucifer ndani, anakumaliza. Anamvaa mtoto wako, wewe unajua unashughulikia mtoto wako, kumbe unadili na Lucifer mzima mzima ndani ya uzao wako. Haleluya. Anaingia kwenye afya, unapambana unapambana, hospitali inashindikana, unaombewa inashindikana, inafikia hatua unasalenda, unaambiwa kuna mganga yuko Sumbawanga. Inafikia hatua unasema nimechoka, kama Mungu si nimeanzia kwake, ameshindwa kunisaidia, ngoja niende kwanza. Hilo andiko huwa wanalitoa wapi?
La kwamba ujisaidie alafu na Mungu anakusaidia, huwa linatoka andiko kitabu gani? Watu wa Mungu mnisaidie, mimi nilishasoma kote sijawahi kukutana nalo. Unajisaidia, unajisaidia na Mungu anakusaidia. Nimeshasikia watu kadhaa. Inafikia hatua unaamua kujisaidia na Mungu anakusaidia. Sijui ndio mantiki gani. Lakini nini ninachokizungumza? Shetani ana experience kubwa mno ya ulimwengu huu kuliko mwanadamu. Bila Roho Mtakatifu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Kwa sababu yupo anazunguka zunguka. Ukisoma Petro wa kwanza mstari wa 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 10, anazungumza shetani kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Pengine anazungukia huduma yako, pengine anazungukia familia yako, pengine anaizungukia ndoa yako, anatafuta mtu ammeze, anatafuta mtu ammeze. Kidogo tu anakuingiza kwenye 18 zake, hautoki tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si ndio huyo huyo anayeachilia miujiza feki, na ameshagundua kanisa la Kristo limeshindwa kuidhihirisha hii nguvu ya ufufuo wa Kristo. Sasa kaja na nguvu ya ufufuo wake mwenyewe ambayo anaiachilia kwa watu. Akisema pokea magari, unasema I receive, una receive. Kuna mtu mmoja akawa anatania ya kwamba huna hata biashara ya kuuza nyanya, una receive kitu gani? Muujiza wa gari linatoka wapi? Mimi nilimuelewa sana. Alisema hapa mtumishi wa Mungu ya kwamba unapewa mafuta, sabuni ukaogee, hiyo sabuni itakupa gari. Yaani unaweza ukahitaji tu akili kidogo tu. Akili kidogo tu, hata maarifa ambayo Mungu ametupa. Kama umemshindwa kukaa na Roho Mtakatifu, hii akili Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la Kristo tumekamatwa na tukakamatika. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tungekuwa tunasema pokea magari, tuna mafuta ya upako, tuna maji, nadhani huu ukumbi usingetosha. Tukaweka mabango makubwa makubwa kule na huku ya kwamba njoo, njoo. Yaani wewe uwe vyovyote, uwe nyumba ndogo ya mtu, njoo utapokea muujiza wa Kristo, njoo. Njoo tu kwa Mungu hamna shida. Wapo watu wanaojiita ni watu wa neema. Ya kwamba neema imeachiliwa, neema, yani Kristo alimaliza pale msalabani. Yani sisi huko tuko huru kama molecule, unafanya chochote, unaogelea popote, uwe na wanawake 10 ni sawa tu, neema ipo. Yani hata maandiko hawayasomi watu wa Mungu, na kanisa linapenda kudanganywa kuliko kuambiwa ukweli. Ndicho kitu kinachohuzunisha sana. Paulo anawauliza Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Maana ukiangalia kanisa na wokovu wa miaka ya 80 na kitu 90, ilikuwa ni fire kweli kweli. Watu wa neno, yani huwezi ukamtoa mlokole kwenye mstari. Lakini walokole wa leo wanawatoroka wachungaji wao. Hata hamwambii, hata hapa inawezekana hawajakwambia pastor, inawezekana kuna watu wana vichupa vya mafuta ya upako, wanatembea kwenye mikoba yao, wana chumvi, wanatembea na hivyo visabuni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, kwa sababu haya maarifa ya kuweza kuishi katika huu ulimwengu unaoelekea ukingoni. Wanazungumza hivi, wakati kina Yohana Mbatizaji wanaanza kuhubiri, wanawaambia watu tubuni, labda safari ni kutoka hapa kwenda pale mwisho. Walikuwa hapa wanawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Wanapaona pale, tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Wanakuja wengine, tubuni jamani, ufalme wa Mungu. Wamekuwepo kina nani wale, wamesema tubuni, tengeneza njia yako. Sisi leo tunaongea tukiwa hapa, maana yake tuko hapa kwenye edge, ni saa yoyote kipenga kinalia. Lakini kanisa limeharibika kuliko kipindi wanaambiwa kutengeneza wakiwa hapa.
Wamekaribia mwisho hapa, kanisa tumekuwa wabovu zaidi. Nani wa kutusaidia? Nani atatusikilizisha hii parapanda katika huu ulimwengu ulioharibika? Maana parapanda itasikiwa kwa namna ya rohoni. Kristo atakapokuja kulichukua kanisa, Kristo atakapokuja kulichukua kanisa, ile parapanda itakapolia, wateule wataondoka na maisha yataendelea kwanza. Haleluya. Haleluya. Maisha yataendelea. Nani atakusikilizisha wewe? Maana itakuwa ni kwa namna ya rohoni. Bila Roho Mtakatifu katika dunia hii ambayo adui anayejua majira, ameliatamia liulimwengu lote na kanisa ndani yake, wasisikie parapanda ya Kristo. Wasione ni muda wa kujiandaa. Wasione kwamba Kristo yuko mlangoni anakuja. Wanaona kama bado ni mchana, bado ni mapema, bado kuna muda. Niliongea haya, mtoto wangu akaniambia, mama, kama Kristo amekaribia hivyo, kwa nini ulikuwa unanisomesha sasa? Haleluya. Amemaliza chuo kikuu, sisi tunakazana kusema Kristo yuko mlangoni anakuja. Na kila siku tukitaka kuondoka, usiku tukimaliza, jamani kila mtu akalale. Parapanda ikilia usiku wa leo, hakikisha tunakutana. Tunapoondoka asubuhi, kila mmoja awe tayari. Kristo akikutana naye huko njiani, tutakutania huko kwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake walikuwa wanacheka, lakini sasa wanaanza kukubali wanapoyaona mambo yanaendelea. Mungu atusaidie sana. Msaada wetu na kanisa kwa ujumla, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndiye wa kutusaidia. Kumekuwa na wimbi la ushoga, si tunalisikia? Vyombo vya habari vinatangaza eti usagaji. Mila na desturi yetu imeenda wapi? Ukristo wetu umeenda wapi? Na sisi eti tunashughulika na mambo haya ya wazungu. Si ni kama kupotezewa muda kabisa. Tu concentrate na issue za usagaji, issue za ushoga, wakati sisi kuna mizimu bado inatutesa. Kuna madhabahu bado zina nguvu kwenye jamii zetu. Baada ya muda tu unasikia unapigiwa simu, halo, sasa tuna ujenzi wa makaburi huku. Sasa watu yajengi bila kuchinja mbuzi. Yaani safari hii ya wale kina bibi wale unawajua? Anaambia mimi siwajui. Sasa wale yani kabisa, kwa sababu ni wakubwa, ndio wakuu, lazima tuchinje ng'ombe, tunaomba mchango. Yaani bado unapambana na hayo, unaletewa habari za ushoga na usagaji. Tunawezaje? Sisi tuna mambo mengi kuliko huo upuzi wa wazungu. Vingine ni kukataa tu kabisa, vingine ni kuvikataa kabisa. Lakini tunaponaje kwenye hii dunia Roho Mtakatifu asipotusaidia? Unakataa wewe mtu mzima. Shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Shetani ni mbaya. Mambo mengine hata siwezi kuyasema sana kwa sababu ya Jacktan yuko hapa ananitizama. Lakini ukweli uko hivi, watoto wetu hawako salama kwenye huu ulimwengu. Shetani amejua hatuwezi sisi watu wazima. Ananileteaje hizo habari mtu kama mimi labda na utu uzima wangu? Naanzaje upuzi huo at this age? Na yeye anajua, ameamua kushughulika na watoto wadogo wadogo. Si tunazo kesi nyingi. Mwanza kule kuna kesi nyingi, zingine mpaka ziko polisi. Watoto wako shule, wamelawitiwa na walimu, wamelawitiwa na maanko kwenye magari, yani kesi wengine na baba zao. Unaponea wapi? Unapata kesi mtoto wako amelawitiwa na baba yake, nani wa kumpelekea hiyo kesi? Nani wa kwanza kumwangalia mtoto kama mzazi wa ulimwengu wa sasa hawezi kumlinda mtoto wake? Nani wa kutusaidia? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu katika ulimwengu tulio nao, ndio msaada wetu. Haleluya. Haleluya. Hatuna msaada mwingine. Unaweza ukapambana na kampeni, mkaandamana barabarani kupinga ushoga, kupinga usagaji. Yaani mtu wa kiroho ukienda kuandamana barabarani kupinga vile, yani ujue wewe hadi shetani anakuzomea.
Anakucheka kabisa na kukuona wewe hapa hamna kitu. Kwa sababu hii vita ni ya kiroho. Ni vita ya kiroho, yani ipinge magotini, ndiko utafanya la maana sana kuliko hata vyombo vya habari, kuliko kwenda na kutangaza huku na huku, kuanzisha makongamano, matamasha, kuanzisha sijui nini, kupinga nini. Yani ni kujidanganya, ni vita ya kiroho. Wa kutusaidia na anayetupa kuliona kwa namna ya rohoni ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ishara zilizotajwa zinazoelekea na kutuonyesha kwamba mwisho umekaribia. Na kuongezeka kwa huu uovu kunampa nguvu mpinga Kristo kutangazwa na kuachiliwa hadharani. Haya maovu yanayoongezeka, yani hii pressure inakuwa kama kubwa kwenye chombo namna hii. Pressure inapokuwa kubwa, mpinga Kristo atajitokeza hadharani. Kinachomchochea na kujitokeza ni kuongezeka kwa maovu. Haleluya. Watu wa rohoni, Roho Mtakatifu anakupa siri hizi. Ndio maana ninasema ni mambo ya kupambana nayo rohoni. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kupata maarifa ya kuishi katika ulimwengu huu. Na tuliona ya kwamba inaimarisha utu wetu wa ndani. Ni kweli na ndivyo ilivyo ya kwamba utu wetu wa ndani unaimarishwa kwa hii nguvu ya ufufuo. Lakini unaimarishwaje? Kwa sababu utu wa ndani ndiko maskani ya Roho Mtakatifu. Unajua, unaniona mimi hapa nilivyosimama. Hapa kuna watu hawa wawili, haleluya. Yuko mtu wa ndani na yupo mtu wa nje. Mtu wa ndani akiondoka akarudi kwao, huyu anabadilishiwa na jina, anaitwa marehemu. Mnanipata watu wa Mungu? Huyu mtu wa ndani sasa anayenifanya niwe mimi, anayenipa kuwaza ninavyoweza, anayenipa kutenda na kufanya kazi ya Mungu namna hii, huyu mtu wa ndani anaimarishwa na ile nguvu iliyomfufua Kristo. Na ndani ya huyo mtu Roho Mtakatifu anakaa. Roho Mtakatifu hakai kwenye akili zako. Kwenye hii akili, kwenye ubongo hayumo. Anakaa kwenye akili ya mtu wa ndani. Anakaa kwenye mawazo ya mtu wa ndani. Haleluya. Haleluya. Huyu mtu wa ndani ni wa muhimu na anaimarishwa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kristo wakati anakutana na yule mwanamke Msamaria, anamwambia ya kwamba ungelijua, laiti ungelijua, ungeliniomba mimi maji. Maji niliyo nayo mimi nikikupa ukayanywa, hautaona kiu tena, na ndani yako kutakuwa kukitokea chemichemi za uzima wa milele. Nini anamaanisha? Ya kwamba kile atakachompa yule mtu wa ndani akinywa maji ni neno, akipokea ndani kutaanza kububujika mambo yaliyo mema yatakayomuingiza kwenye ule uzima ambao Kristo anauzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu wa ndani ni lazima alindwe. Mtu wa ndani ni lazima atunzwe. Analishwa nini huyu mtu wa ndani? Hahitaji kula chochote. Mtu wa nje anaweza akala chochote. Ukipika makande atakula pilau, anakula wali, anakula ndizi, anakula samaki, anakula mchicha. Mtu wa nje. Mtu wa ndani hali kila kitu. Na ndio maana upaswi kila mradi wanamsema Yesu yuko hapa, Kristo anaokoa ukaenda. Mtu wa ndani ana chakula chake, anahitaji neno lililotoka kwa Baba. Chakula chake ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu mtu la ndani ni lazima alindwe. Nani wa kutusaidia kumtunza na kumlinda kama sio Roho Mtakatifu? Kwa sababu kwa nje utasikia Yesu anaokoa, njoo kuna mkutano wa Injili, njoo upokee miujiza, wenye wagonjwa waleteni. Halafu kama huna Roho Mtakatifu wa kukushuhudia mahali unapoenda. Kwa sababu siku moja tulienda mahali fulani, tulivyofika tukaingia mle ndani, tulichokiona, imefika wakati wa sadaka, tukaanza kusogeleana pole pole na kuulizana, vipi vipi hivi tunatoa sadaka. Unajua ukitoa sadaka unajiunganisha na madhabahu, eh? Tunatoa sadaka zetu hapa, tumegawiwa bahasha, ukiingia tu mlangoni unakutana na bahasha, na tumeshaweka hela zetu.
Sikufichi, tulizichomoa hela kwenye, kwa sababu mnafuatwa na mnamliko mko wageni hivyo. Tulizipeleka tu bahasha tupu, na sisi tukafika tukaweka, tukaweka, tukamaliza, tukaondoka na amani zetu. Lakini nini ambacho kipo pale? Bila macho ya rohoni, Roho Mtakatifu kukusaidia, mtu wa ndani anaweza akalishwa sumu na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanza pale kuna ukumbi, uwanja mmoja wa furahisha, ambapo watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa wote wao wanakuja. Kuna wakati fulani alikuja mtumishi wa Mungu mmoja, tena tukiwa kwenye maombi na watumishi wa Mungu. Tukasema sasa tufanyeje? Mbona Mwanza yote imeelekea huko? Sisi tunapitwa tu kila kitu. Hebu twendeni, tumuulizeni Mungu, tumuulize Mungu, tuombe kwa Mungu. Hebu tuombe, tuombe, tuombe. Tukaomba. Yaani Roho Mtakatifu ni mzuri, akatupa kibali cha kwenda. Tumetembea, tumefika ile mahali ambapo wapo, tukashangaa tu kila mtu miguu inakuwa mizito kuendelea, yani kama kwenye carpet hapa. Kila mtu akawa ametulia hapa. Kila mtu akitaka kwenda haendi. Tukaeni hapa hapa. Tunadhani ni akili zetu, tukaeni hapa hapa. Ukitaka kwenda huendi. Tukasikiliza baadaye, mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Imetosha. Twendeni, twendeni. Tukaacha watu wanaendelea. Tunafika tu kwenye chumba cha maombi, Roho Mtakatifu anatuambia mahali tulipokuwa alituwekea beria. Hakuna kuvuka kuendelea mbele. Maana tayari tungekamatwa na ile nguvu inayotenda kazi pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pale pembeni kulikuwa na meza, wanauza maji, wanauza chumvi, wanauza sabuni, consultation fee mkienda kama familia 200,000, mkienda kama mtu mmoja mmoja 100,000, mkienda kama familia watatu wanne 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Mwanza yote ilikuwa imejaa pale. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu, huyo mtu wa ndani unawezaje kumwangalia na kumtunza? Pengine unaumwa, unakataaje? Umeambiwa ukienda pale utapona. Kunahitajika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Huyu mtu wa ndani anatunzwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ndio maana mara nyingi muonekano wa nje wa mtu wa nje na mtu wa ndani ni tofauti. Kuna wakati vinatofautiana sana. Unaweza ukamuona mtu utu wake wa nje umechakaa kabisa, umeisha, lakini utu wa ndani uko imara na ana nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mama mmoja huwa tunakaa tunamsimulia sana habari zake. Anaitwa Mama Baraka. Ukienda kumuona hata we mwenyewe utakubali. Hawezi kutembea. Ana mtoto anasoma. Hawezi hata kwenda kufuata maji ya kunywa. Yuko na mtoto wake anaitwa Baraka. Baraka ndo anamuogesha mama yake. Ndio anamhudumia kwa kila kitu. Kijana yuko form 3. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu anamfanyia mama yake. Hawezi. Ukimweka hapo nje basi. Lakini ukifika kwa Mama Baraka, umejikoki, tunaenda na watumishi wa Mungu, twendeni leo tukamwone Mama Baraka. Mmenunua nyama, mmenunua unga, mmenunua sukari. Mnafika nawaambia haleluya watumishi wa Mungu. Usiku nimewaona. Mungu awabariki, mlikuwa mnang'aa na mlikuwa mmevaa mavazi kama harusi. Anakuambia nilikuona mtumishi wa Mungu kama bibi harusi. Anaanza kukusimulia alivyokuona usiku na akatuona tunaenda kwake na tukiwa na mizigo, na kwa sababu alikuwa kama na siku mbili analala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi anasema nilianza tu kumshukuru Mungu, asante kwa sababu unaniletea malaika. Hakujua hata kama ni sisi, na ilikuwa ni muda wa ibada. Tulitoka tu ibadani tukapitiliza kwenda kwake. Bwana asifiwe. Huyu mtu wa nje anaweza akachakaa kabisa, lakini mtu wa ndani wewe ukawa ni jamaa la miraba minne. Unaweza kuombea mtu na akapona wakati wewe utembei. Mtu wa ndani anakuwa tofauti sana na mtu wa nje. Haleluya. Na ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 16 utaona mambo haya kwamba kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya. Haleluya.
Na unaweza ukawa mtu wa ndani akawa imara sana, lakini mtu wa nje anaonekana dhaifu mno, kila mtu hata akakudharau, lakini ndani wewe ni mtu mkubwa. Mungu anakutazama kama mtu imara, anakutazama kama alivyokuwa anamtazama Gideoni. Anajiona yeye ni dhaifu, hawezi kuliokoa taifa la Israeli, lakini anamwambia Mungu, anamuita Gideoni, wewe ni shujaa. Anamuita ni shujaa wakati hawezi. Hawezi. Wewe unajionaje? Unajiona ni shujaa, unajiona ni hodari, au unajiona ni dhaifu mno? Utu wa ndani ndio unaomata. Ukoje? Kwa hiyo usitishwe na housing, usitishwe na utu wa nje wa mtu, hata ukajaribiwa kumdharau, hata ukajaribiwa kumuona hafai. Angalia kwa Mungu yukoje, yule mtu wake wa ndani yukoje. Ukimjua huyo unayemwona ni dhaifu sana, yamkini ana neno la kukutoa mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Nimalizie jambo hili ambalo alilisema mtumishi wa Mungu ya kwamba juu ya kujikana, kwamba hii nguvu ya ufufuo tulijifunza ya kwamba inatusaidia kwenye kujikana. Unawezaje kujikana unadhani? Unawezaje kuizuia nafsi yako kama sio Roho Mtakatifu kukusaidia? Kwa sababu unavyoniona hapa, kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu ndio unaonipa access ya kuniunganisha kwenye ulimwengu huu ambao ninauzungumza habari zake. Huu mwili una hisia, huu mwili una milango ya fahamu inayoniunganisha na huu ulimwengu, hata kunipa kukasirika, kufurahi, kusikia joto ama baridi, kuhisi njaa. Huu mwili unaniunganisha na ulimwengu huu wa mwili tunaoishi. Lakini ipo sehemu ya roho inayoniunganisha na ulimwengu wa roho na kupata signal za Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Sehemu hiyo. Lakini ipo sehemu ya nafsi inayobeba uhalisia wa mtu. Haleluya. Unaobeba mawazo ya mwanadamu, unaobeba utu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio sehemu ambayo adui alicheza nayo. Baada ya mwanadamu kuasi, sehemu iliyogeuzwa, shetani aliyoigeuza na ikamuasi Mungu ni nafsi. Kwa sababu nafsi ilivyoasi, mawazo mabaya, mtazamo mbaya, maamuzi mabaya yanatoka kwenye nafsi. Nafsi inaungana na mwili. Nafsi inaamua, imeijawa tamaa, inaamua sasa mimi nimechoka na umaskini, ni lazima kuna mtu yuko tayari kutoa rushwa, ninamfuata, ninampigia simu. Nikiamua kupiga simu, mikono itaanza kuungana na nafsi kutenda kile nafsi imeamua. Nafsi imeamua kula rushwa. Mimi mwili wangu utaenda, nitachukua simu, nitapiga kwa mdomo wangu na maneno yangu, nitaongea na huyo mtu, ataniletea hela, nitaenda kupokea. Mwili na nafsi zimeungana kuisaliti roho ambayo haikubaliani na hayo. Bwana asifiwe. Sasa tunaambiwa ishu ya kuikana hii nafsi. Alizungumza mambo machache mtumishi wa Mungu, akasema sifa za nafsi. Hivi mnaijua nafsi ilivyo? Sifa zake kubwa. Ukizijua vizuri ndio utaona jinsi ilivyo vigumu kujikana, kwa sababu kujikana ni kuiua nafsi, ni kuikatalia nafsi, ni kuiambia hapana na kuizimisha. Kwamba hii nafsi yenyewe kwanza inapenda sifa, inapenda kusifiwa. Si nafsi inapenda utukufu. Nafsi haipendi aibu, inapenda kujitetea. Nafsi haipendi shida, inapenda kujilimbikizia mali. Nafsi inapenda utukufu wa yenyewe. Nafsi imejaa uasi kwa Mungu. Nafsi hii imejaa tamaa, inataka kila kitu. Haleluya. Nafsi ina mambo mengi sana, haitosheki. Haitosheki. Yaani ukiwa na gari moja, kesho unataka mawili. Na unaomba kwa Mungu hata kwa machozi. Mungu, hii gari imenichosha. Wakati kuna wengine hata hawana hiyo ulionayo.
Na unaacha kabisa hata kwenda kanisani, Mungu ameninyima gari. Wakati unayo nyingine, hii imechoka, imezidi, yani miaka 5 niko nayo. Nafsi inataka hata nguo kila siku. Nafsi ukiiendekeza kila Jumapili inataka ivae nguo mpya. Nafsi inaweza kukwambia hata kiatu ni kipya. Unaanza kuwaza hivyo, utanionaje nacho kila wiki ni hiki hiki. Nafsi inaenda kukopa ili tu watu wakuone una kitu cha tofauti, alafu huna hela na umekikopa. Nafsi. Achana na nafsi. Nafsi inapenda kuonekana bora kuliko wengine. Ukiona mtu amefanya vizuri, nafsi inakasirika, inaumia. Haleluya. Nafsi hii inapingana na roho. Nafsi haikubali aibu. Haikubali aibu. Yaani ananitukana mimi. Ananijua au hivi amenisahau. Nadhani huyu hanijui vizuri huyu. Haitaki aibu. Inataka kuwa juu saa zote. Sasa tunaambiwa kujikana ni kuiua nafsi, yani isiwe na hayo. Inawezekana? Inawezekana. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia Kristo. Anadhihakiwa wakati ana uweza na nguvu zote, halafu amenyamaza kimya na hajibu kitu. Anaambiwa wewe ni mfalme wa Mayahudi. Anamwangalia tu kama hamuoni. Ukimlazimisha sana anamwambia wewe ndio umesema. Wewe si uliokoa wengine, si ujitoe mwenyewe msalabani, ulifanya miujiza mingi ili limekushinda. Anakuangalia halafu anakuacha. Wanaenda kumkamata wakati yeye ni Mungu. Yaani ni kama wewe utengeneze mamidoli, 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 halafu mamidoli yaamue kuja kukukamata. Wakati ukirusha tu mguu namna hii umeyafyatua kule. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza. Unatukanwa anakuambia nyamaza, wala usijibu. Unashtakiwa kwa uongo, Roho Mtakatifu anakuambia wala usijitetee. Unadhalilishwa anakuambia kaa kimya. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia kujikana. Hakuna anayeweza kujikana kwa nguvu zake akaweza. Yaani utatukanwa tu huku ndani, unashindwa kuongea, lakini unashangaa, yani huyo mtu kama anaenea kwenye mikono, unamshika afu unambamiza ukutani, hasira zako zinatulia. Haleluya. Nafsi inapenda kulipiza kisasi, inataka kisasi. Lakini Roho Mtakatifu akija ndani atakwambia kisasi ni juu ya Mungu. Atakwambia tulia. Amekutukana, tulia, nyamaza. Tena hata ukitaka kueleza watu wanakwambia kaa kimya. Halafu utaona yeye atakachokifanya, kwa sababu kisasi ni juu ya Mungu wetu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia katika zoezi hili, wana wa Mungu. Lakini katika haya yote nimalizie tu, najua muda umeenda sana, lakini nataka nikwambie tu nini sasa cha kufanya. Na huyu Roho Mtakatifu kama ndiye anayetusaidia, nini tufanye? Nini tufanye kwake? Namna gani tufanye ili haya mambo yaweze kuwa ya maana kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu kusema tu, mimi nina uhakika kabisa, sina hata mashaka ya kwamba hata hapa Roho Mtakatifu tuko naye. Sina mashaka na hilo. Na ndio maana tukiomba hata tunanena kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu tuko naye. Lakini je, huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, huyo ambaye anatupa lugha tunapoomba tunanena kwa lugha, kwa nini ameshindwa kuondoa matatizo tulio nayo? Kwa nini haionyeshi matokeo? Unanena kwa lugha, ukitoka pale umetukana. Unanena kwa lugha, ukitoka pale unadaiwa. Unanena kwa lugha, ukitoka tu nje tayari kuna watu wamekusubiri kukusuta pale nje.
Na wakati ulikuwa unanena kwa lugha humu ndani, huyo Roho Mtakatifu anakuwa ameenda wapi? Je, huyo Roho Mtakatifu ni huyu Mungu au ni mwingine? Nini kinatokea? Unanena kwa lugha lakini haina impact kwenye maisha yako. Nini shida? Roho Mtakatifu anisaidie niende tu kwa kifupi, mchungaji. Tanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe huyu Roho Mtakatifu inategemea sana nafasi tuliyompa ndani yetu. Nafasi unayompa ndani. Yeye anatutamani kiasi cha kuona wivu licha ya kwamba yuko ndani. Aliwahi kufundisha mtumishi wa Mungu mfano mmoja niliuelewa vizuri sana. Anasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ni kama mtu una vyumba vitano labda kwenye nyumba yako. Halafu Roho Mtakatifu yuko kwako, umemkaribisha sebuleni. Vile vyumba vingine vyote umefunga, umefunga na makufuli, umefunga na funguo, funguo umeweka mfukoni. Halafu Roho Mtakatifu umemkaribisha yuko hapa. Hana access ya kufanya chochote kwenye maisha yako kwa sababu maisha yako umeyashikilia mwenyewe. Hawezi kukusaidia. Umemfungia sebuleni, yuko ndani yako ndio, lakini ana limited space ya kufanya kazi na wewe. Haleluya. Hakusaidii. Ukiingia kanisani utabubujika, utanena kwa lugha, sio uongo, yupo, lakini hana cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Nini anahitaji kwako? Anahitaji ushirika na wewe. Sio tu uhusiano. Sio tu uhusiano. Sio tu uhusiano. Pastor, unaweza ukawa shahidi ya kwamba zipo ndoa ambazo wanandoa wana uhusiano na zingine wanandoa wana ushirika. Si ndio? Ndoa zenye uhusiano ni mke na mme, wanazaa watoto, wanapika, wanakula pamoja, wanalala pamoja, wanafurahi pamoja, wanaenda kanisani pamoja. Kuna wakati baba anatoka anamwambia mke ngoja nije kidogo, kumbe anaenda site hata kuangalia nyumba anajenga. Akichelewa, ah bwana nilichelewa, kulikuwa na kikao, mambo yalinibana. Anajenga. Mama naye ana kiwanja kwenye vikoba, amekusanya, amejichanga, amejichanga, ana kiwanja. Na yeye hasemi. Ni wanandoa na wana uhusiano. Si zipo hizo ndoa au hazipo hapa? Zipo. Kila mtu na lake na chake. Uhusiano. Lakini zipo ndoa zenye shirika, zenye ushirika, ya kwamba wanapanga mipango. Sasa mke wangu, mwaka huu afadhali tununue kiwanja. Tununue kiwanja. Sasa hizi hela hebu tuwe tuna save. Wanaanza kusave, wana save, wana save. Wanapata mtu wa kulipa hata kwa installment, wanaanza kukilipia, wanaanza hivyo, wanajenga pamoja. Zipo hazipo? Zipo. Roho Mtakatifu kuna watu wana ushirika naye, lakini kuna watu wana uhusiano naye. Wenye ushirika naye ndio wanaodhihirisha nguvu zake kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Wenye uhusiano naye wana limited mahusiano ambayo kuna mambo hana access ya kuyafanya kwa sababu hajapewa nafasi, amefungiwa sebuleni, funguo za vyumba yuko nazo muhusika mwenyewe. Nadhani mnanipata. Ushirika na Roho Mtakatifu ni utendaji wa pamoja kati ya mtu pamoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatoka kukutumia kama chombo. Unatoka kuwa chombo cha kutumiwa na yeye, unakuwa wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Mnafanya kazi na Mungu. Akienda huku akisema usiende huendi, akisema nenda unaenda, akikwambia twende twende mnaenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda pamoja na Mungu. Roho Mtakatifu anataka ushirika ili chochote anachokifanya mkifanye pamoja naye. Na huu ushirika unaweza ukapatikana kwa namna nyepesi tu. Moja, ni lazima umtambue kwamba yupo kwako. Lazima utambue uwepo wake.
Lazima utambue, si hapa tumekubaliana kwamba tunaye Roho Mtakatifu, anahitaji tu kuwa activated ndani, anahitaji tu kupewa nafasi, anahitaji tu kuweka ushirika kati ya wewe na yeye. Kwa namna gani? Lazima utambue yupo. Unajua, ukijua Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hautakuwa wa kwenda popote, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu. Huwezi ukampeleka machakani, huwezi ukampeleka vichochoroni, huwezi ukampeleka kwa mashetani, kwa waganga, kwenye ulevi. Ukijua wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hautamvika kwa namna unayodhani wewe. Atavaa anachotaka kwa namna ambayo yeye anakuelekeza, ambayo yeye inamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua yuko ndani, wewe ni mwimbaji, utamuuliza hivi, naimba wimbo gani? Atakupa imba wimbo huu. Simesikia nguvu ya wimbo alioimba mama mchungaji hapa. Roho Mtakatifu amempa, kwa sababu ndicho kilichokuwa kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa na connection unachokifanya, yeye ndio anakuwa anakupa nyimbo za kuimba. Hautavutwa na staili za kina Diamond kwa sababu yuko ndani, hawezi kupendezwa na hayo mambo ya nje kule kuyaleta huku ndani. Ukitambua uwepo wake, utafanya kila anachokitaka yeye. Utakuwa unajua saa zote yupo. Unapoianza siku yako, utaianza naye. Utamwambia Roho Mtakatifu, ninaenda kanisani, twende wote. Aha, nifanyeje? Nipande gari gani? Niendeje? Nielekeeje? Atakuongoza kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utambue uwepo wake, utambue uweza wake, na lazima ujue yeye yuko ndani, ujue anapenda nini na hapendi nini, kwa sababu unatambua yuko ndani yako. Kinyume na hapo ni kumpuuza. Ukimpuuza Roho Mtakatifu ni Mungu. Kumpuuza Mungu maana yake hawezi kuwa na shirika na wewe. Atakwambia unakataa, anakwambia unakataa, si maana yake unampuuza, unamuignore. Hawezi kuwa ni Mungu anayeweza kuwa ignored. Yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Usipomtii, afadhali usipomuelewa. Unajua kumuelewa na kutokumtii ni tofauti. Kuna kukosea kwa sababu umeshindwa kumuelewa lugha aliyosema na wewe. Lakini kukataa tu kwa makusudi, wewe anataka hivi, wewe unataka afanye hivi, unataka wewe ndio umuongoze. Anataka utambue nafasi yake. Yaani ukijua yuko ndani yako, lazima ujue yeye ni Mungu, ndiye wa kukuongoza, sio wewe kumuongoza. Wewe ndio wa kufanya anachotaka, sio wewe yeye afanye unachokitaka wewe. Hapo unaweza ukajenga ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la pili ni lazima uonyeshe kiu, uonyeshe desire kwake kwamba unamhitaji. Uonyeshe kiu. Uonyeshe kiu. Yeye anamimina maji mahali ambapo pana kiu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe unamhitaji. Lazima uonyeshe unamhitaji. Hata unapoingia kuomba, onyesha kwa nini unamtaka. Mwambie tu Bwana, usiponisaidia mimi, unanijua nilivyo dhaifu, nisivyokuwa siwezi. Yaani ingilia kati, nisaidie, nitangulie, niamlie katika hili. Ukinyamaza nitakosea. Yaani unamuonyesha, unaonyesha kwamba wewe unamhitaji kweli yeye na huna means nyingine nje na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matamanio ya kuongozwa na yeye lazima yatoke kwako na yaongezeke ndani yako. Ndipo ambapo unaweza ukaona Roho Mtakatifu akifanya kila kitu kwako. Na niwaambie tu, Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Yupo karibu mno, unaweza ukahangaika sana ukadhani yuko mbali, uombe kwa nguvu sana. Yaani yuko ndani na anajishughulisha sana na maisha yetu. Yaani unaweza hata ukapata wageni siku tu ya kawaida, mathalan ni mama nyumbani, unataka upike, unashangaa tu ndani, lakini leo mbona najisikia kununua kuku, nitengeneze kuku, nimwandae hivi. Unaandaa vizuri, kumbe kuna wageni wanakuja ambao kuwalisha nyanya chungu na matembele ungeaibika, ungejisikia sio vizuri sana.
Lakini unashangaa ulikuwa na kiu ya kufanya hivi, kumbe ni Roho Mtakatifu anakuendesha tu. Pika pilau, tengeneza kuku, kalete vinywaji, tengeneza juisi. Kumbe kuna wageni wa heshima Bwana anakuletea. Tukiongozwa na yeye, tukawa na ushirika naye, atakuongoza. Ni mama unaenda labda kwenye sherehe, kwenye party, unashangaa tu anakuambia vaa hii nguo, kumbe ndio rangi ambayo imepambwa ukumbini na watu wote wamevaa bila hata kujua. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia hebu pita katika huu mji wasalimie. Unafika kumbe kuna mgonjwa anakuhitaji wewe umwombee ili aweze kupokea uzima. Roho Mtakatifu, ile kiu ukiwa nayo unampa nafasi ya kukuweka kwenye ushirika na mnaanza kutenda pamoja. Kwa sababu ya muda nimalizie kitu cha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukishaonyesha hiyo shauku sasa, si umemtambua yuko ndani na una shauku naye, ndipo anapokuingiza sasa kwenye ushirika wa ndani. Ushirika wa ndani na yeye. Haleluya. Anakuingiza mahali ambapo pa kukuelekeza na kukutengeneza na kusema naye juu ya mambo yote yanayokukabili. Na hapa mpendwa, ndiko mahali ambapo unaweza ukashangaa panakuwa ni pagumu kidogo kwenye kutengeneza huu ushirika. Ni mahali ambapo panahitaji uwe na muda, ni mahali panahitaji ujitoe sadaka, utoe sacrifice. Ni mahali ambapo neno na maombi vinasimama kukupa ushirika na Roho Mtakatifu. Neno na maombi. Neno na maombi. Katika maombi ndipo unapofanya mazungumzo naye. Kwenye maombi unazungumza na Roho Mtakatifu. Kwenye maombi mnawasiliana, si ndio? Kwenye maombi yanakuwa ni mawasiliano na mazungumzo ambayo ni two ways. Yeye anazungumza na wewe unazungumza. Kwenye maombi, watu wa Mungu, kuna wakati tunaingia kwenye maombi huna hata agenda. Unaingia kwenye maombi na unakaa kabisa unamwambia Bwana, ninataka kusikia unasema nini na mimi. Halafu huna hata agenda na unakaa, unatulia, unamsikiliza Mungu. Anaanza kusema na wewe. Umempa Bwana kuzungumza. Sio kila siku kwenye maombi wewe ukifika, Baba katika jina la Yesu, shakara Baba, unaongea, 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 unaongea wewe tu, unaongea, unaongea masaa mawili unaongea, jasho linakutoka. Ukitoka hapo, amina, haleluya, unaondoka. Ukifika, Bwana asifiwe, umeshafika na sokoni. Kesho ukija namna ile ile, unaanzia mlangoni pale, unaomba, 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 unaomba masaa mawili matatu mfululizo. Ukimaliza umetoka, Bwana Yesu asifiwe, unasalimia wenye maduka hapo, unanunua vitu nyumbani. Hivi yale ni mawasiliano kweli? Ukiwa na rafiki wa namna hiyo mnaweza mkaenda naye. Mkikaa yeye anazungumza tu, anazungumza, hakupi nafasi ya kuzungumza. Huyo ni rafiki. Si ndio tunavyomfanyia Mungu? Akichoka kuzungumza anaanza na kulia, yani analia, analia, hata hasemi chochote, analia. Akimaliza ameondoka. Natengeneza ushirika gani? Kuna wakati wa kumsikiliza Mungu, kuna wakati wa kuzungumza na wewe. Wewe unazungumza na yeye anazungumza. Maombi haya yanakuingiza kwenye ushirika wa ndani na yeye. Maombi na neno. Kwenye neno ndipo unaanza kumsikia Bwana akizungumza na kukuelekeza na kukuonya na kukuadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unatoka kwenye usomaji wa Biblia ule wa nisitaje watu, takosea. Bwana Yesu asifiwe. Ule usomaji wa kusoma Biblia kama hadithi, kama unashindana na mtu. Kuna mtu aliwahi kuniambia, ananiambia yani wewe sisi huwezi ukanizidi mimi kuomba. Yani nina uwezo wa kupiga mfululizo masaa haya nani stop. Nikamuuliza baada ya masaa matatu unatoka na nini? Yani ninaomba, ni jasho linamiminika. Nikamwambia ni sawa. Biblia yenyewe nimeshaisoma mara hizi na yenyewe. Saa hizi niko nairudia mara ya 4. Mwambie chochote. Hiyo ni Wakorinto wa pili mstari sura ya 5 mstari wa 7. Hiyo ni Waefeso 3:6. Ukimwambia chochote ni Warumi ngapi ngapi. Yaangalie maisha yake sasa. Hayafanani na hiyo Warumi 6 ngapi hizo anazozisema. Kwa sababu nini? Kwake zimekuwa kama ni story. Anasoma Biblia kama gazeti. Wala hamsikii Mungu kwenye scripture yoyote anayosoma. Maana yake ni nini hapa? Ni usomaji unaoleta tafakari ya neno la Mungu.
Ndiyo ambayo Roho Mtakatifu anaitaka na ndiyo itakayokupa ushirika naye. Ni afadhali usome hata mstari mmoja au miwili na utafakari, ili ile iliyoandikwa katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Hebu usome huo mstari, mtumishi wa Mungu, ninapoelekea tu mwisho.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Haleluya sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba maneno ya kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Maana yake ayasome na kuyatafakari, atafute kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo. Unaposoma na kutafakari, unapomeditate neno, maana yake unalipa transfer ya kutoka kwenye ufahamu, kwenye akili kwenda kwenye roho yako. Na linapohama kuja kwenye roho, ndipo utaanza kumsikia Mungu anazungumza na wewe. Ndipo utaanza kuisikia sauti yake kwako. Ndipo ataanza kulifafanua lile neno linahusu nini maisha yako au jambo unalopitia. Ndipo linapopokea nguvu, unapokea nguvu ya kulitendea kazi hilo neno lililozungumzwa, na unaweza ukaona matokeo ya huu ushirika ninaozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatafuta ushirika na sisi. Anatafuta ushirika, na ndio tunaweza tukawa na solution ya hii nguvu ya ufufuo kutenda kazi kwenye maisha yetu. Itafanya kazi vizuri sisi tukisimama kwa ushirika mkubwa na Roho Mtakatifu. Yeye akawa ndani yetu na sisi tukawa ndani yake. Chochote anachokifanya, anazungumza yeye ni mzabibu nasi tu matawi. Hakuna jambo tunaloweza kulifanya nje na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Yohana 15 mstari wa 4 ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Hatuwezi kuwa na nguvu nje na yeye. Hatuwezi kumdhihirisha Mungu na nguvu ya Mungu nje na Roho Mtakatifu kuwa na ushirika na sisi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo hakikisha unapokea ushirika huu na Roho Mtakatifu. Siku ya leo hakikisha unampokea Roho Mtakatifu na kuweka agano la kuwa na ushirika naye. Umpe nafasi, umtambue, ujue ya kwamba yeye ni Mungu. Hakikisha unajua ya kwamba yeye ndiye wa kukuongoza na wala sio wewe wa kumuongoza. Haleluya. Nafasi yake unaitambua. Hebu ninavyoongea uwe na kiu ya kumpokea. Na weka nadhiri kwa Mungu ya muda wa kusoma neno. Uwe na muda wa maombi kwenye maisha yako, ndipo utakapoweza kuifanikisha njia yako. Hebu simama kwa miguu yako, twende tukaombe. Na watumishi wa Mungu niwakaribishe tu kwa ajili ya maombi sasa. Tumwambie huyu Roho Mtakatifu afanye jambo kwa ajili ya kanisa lake. Tumeona tu kama kanisa hatuwezi kwenda. Kama kanisa hii nguvu ya ufufuo hatuwezi kuidhihirisha. Hatuna namna tunaweza kumpendeza Mungu. Hakuna namna tunaweza kutembea katika nguvu za Mungu bila Roho Mtakatifu kuwa na nafasi ndani yetu. Karibuni mbele watu wa Mungu. Hatuwezi, hatuwezi. Hebu mwambie tu Mungu ndani, nisaidie.
Mimi nataka ushirika na wewe,
Mwambie tu ndani, niwezeshe.
ewe Roho, ninataka shirika na
Mwambie Roho Mtakatifu, nina haja na wewe.
Mwambie Roho Mtakatifu ninakuhitaji.
Wewe,
Mwambie Roho Mtakatifu leo ninataka ushirika na wewe.
mimi nataka na wewe, ewe Roho,
Ninataka twende pamoja. Ninataka tutende pamoja. Tutembee pamoja.
shirika wewe,
Ninapoomba tuombe pamoja. Ninapolia tulie pamoja. Ninapofurahi tufurahi pamoja.
ushirika
Ninapoteseka tuteseke pamoja. Ninapofanikiwa tufanikiwe pamoja.
Roho,
Ninapoinuliwa tuinuliwe pamoja. Mwambie Roho Mtakatifu ndani.
Amen. Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka shirika na wewe.
Haleluya. Haleluya. Yawezekana mahali ulipo ni matokeo ya kufanya mambo peke yako. Yawezekana shida ulizo nazo ulilia peke yako, haukumpa nafasi ya kulia pamoja. Maombi ulioomba uliomba peke yako. Mchana wa leo anataka kuingia kwenye maisha yako. Mchana wa leo amenyoosha mkono akiomba ushirika, maana anataka kukusaidia. Anataka kuidhihirisha nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako. Ni nguvu inayotenda kazi kwenye maisha yetu ya kila siku, na si wakati tunaazimisha kufufuka kwa Kristo. Ni nguvu inayotupa ushindi kwenye maisha ya kila siku. Ni nguvu inayotuinua kwenye maisha ya kila siku. Ni nguvu inayotupeleka utukufu hata utukufu kila siku. Shida ni nini? Tumeambiwa kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba huyo Roho aliye ndani yenu anawatamani kiasi cha kuona wivu. Itoshe kusema ya kwamba ni mwisho kufanya mambo pamoja. Umejiingiza kwenye wakati mgumu kwa sababu haukumwendea. Umejiingiza kwenye madeni kwa sababu hukumuuliza. Ulichukua huo mkopo kwa akili zako, hakuhusika. Na mambo yamekuwa magumu. Imekuwa kana kwamba Mungu hawezi kulisaidia kanisa. Tumeambiwa kanisa alikuachwa yatima. Kwa nini tunaenenda kama yatima? Kwa nini tunaenenda kama tusio na msaada? Mchana wa leo yuko Roho Mtakatifu. Yawezekana ulimnyima nafasi, ulimkaribisha sebleni, haukumruhusu aingie kwenye pesa zako, haukumruhusu aingie kwenye ndoa, na nguvu za Mungu hazijadhihirika kwenye maisha yako. Kwake yeye ulimnyima nafasi, na kumnyima nafasi ni kumpuuza, ni kumuhuzunisha. Natamani tu kabla ya kuingia kwenye huu ushirika tumwambie Roho Mtakatifu atusamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumnyima ushirika tumelitukanisha jina la Bwana. Watu wanapokutizama umeokoka, unakwenda kanisani kila siku na uko kwenye dhiki zisizofaa, na Mungu anayeweza kukusaidia yupo, kwa sababu hukumpa nafasi. Tumehusika kulitukanisha jina la Bwana kwenye maisha yetu. Watu wakimtazama Mungu wako haonekani. Gideon akasema, yako wapi matendo makuu ambayo baba zetu walitusimulia habari zake? Yawezekana watu wanajiuliza, yuko wapi Mungu wako unayezungumza habari zake mchana na usiku? Yuko wapi Mungu wako unayemuomba usiku na mchana? Kwa nini mambo hayaendi? Kwa nini hakuna jibu? Kwa nini huzuni imetawala maisha yako? Mchana wa leo tumwambie atusamehe tena. Bwana asifiwe. Tuje mbele zake kwa toba. Tumwambie Roho Mtakatifu, nisamee maana sikukupa nafasi. Manunguniko nilio nayo ni kwa sababu sikukupa nafasi ya kunisaidia. Na tutakapoomba atusamee, tukitengeneza amani naye, tutamwambia kwa mara nyingine tena, tunayakabidhi maisha yetu kwako. Naomba tusoge mbele, naomba tusoge mbele, naomba tusoge mbele, tusoge mbele, tusoge mbele tunapokwenda kutengeneza naye. Tusoge mbele tunapokwenda kumwambia tusamee.
Tusogee mbele tunapoitafuta nafasi nyingine naye, tusogee mbele na tukubali ya kwamba tulikosea wenyewe, na tukubali ya kwamba tupo mahali tulipo sio kwa sababu Mungu hayupo, sio kwa sababu Mungu alituacha, ni kwa sababu sisi tulipungua, ni kwa sababu sisi tulimnyima nafasi, ni kwa sababu ya ubinadamu wetu tulidhani tunaweza. Kwa ubinadamu wetu tulidhani elimu tulionayo yaweza kutusaidia. Kwa ubinadamu wetu tulidhani mume tuliye naye anaweza kutusaidia. Kwa udhaifu wetu tulidhani kazi tulizonazo zaweza kutusaidia. Lakini tumepewa kujua ya kwamba sisi bila Roho Mtakatifu hakuna tunachoweza kukifanya. Mchana wa leo, hebu angalia maeneo ambayo tu ulifanya kwa akili zako na umesababisha maumivu, umesababisha mateso, umesababisha uharibifu. Yeye ni Mungu mwenye rehema, anaweza kuturehemu, anaweza kutusamehe, anaweza kuturejea tena, anaweza kutukubali tena.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Inua mikono yako juu. Hebu inua mikono yako.
Pokea sifa milele, Roho Bwana, pokea sifa milele.
Inua mikono yako juu unapoimba. Wewe ndiwe msaada, wewe kimbilio langu, wewe ndiwe nguvu yangu, pokea sifa milele. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Bila wewe mimi siwezi, siwezi jambo lolote. Nakuhitaji Roho mwema, karibu ndani yangu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Hebu inua mikono yako juu. Omba nami, sema maneno haya nyuma yangu, na baada ya hapo utaomba kwa maneno ya kinywa chako. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mchana wa leo, asante kwa neno lako, asante kwa kunikumbusha ya kwamba bila
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mchana huu, asante kwa neno lako, asante kwa kunikumbusha kwamba bila
Roho wako Mtakatifu siwezi jambo lolote.
Roho wako Mtakatifu siwezi jambo lolote.
Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu sawa na Baba, sawa na Mwana, ninakiri ya kwamba siwezi jambo lolote bila wewe, lakini nimetembea nikidhani ya kwamba ninaweza maisha bila ya wewe.
Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu, sawa na Baba, sawa na Mwana, nakiri ya kwamba siwezi jambo lolote bila wewe, lakini nimetembea nikizani ya kwamba ninaweza maisha bila ya wewe.
Nimejiongoza mwenyewe na matokeo yake nimekuwa na maisha yaliyojaa majuto, nimekuwa na maisha yaliyojaa machozi.
Nimejiongoza mwenyewe na matokeo yake nimekuwa na maisha yaliyojaa majuto, nimekuwa na maisha yaliyojaa machozi.
Roho Mtakatifu, mchana wa leo nimetambua ya kwamba ninakuhitaji wewe kuliko kitu chochote.
Roho Mtakatifu, mchana wa leo nimetambua ya kwamba nakuhitaji wewe kuliko kitu chochote, nakuhitaji wewe kuliko mahitaji mengine yoyote kwenye maisha yangu.
Ninakuhitaji wewe kuliko mahitaji mengine yeyote kwenye maisha yangu. Ninakuja kwako, ninakuomba unisamehe, unisamehe, unisamehe.
Nimekuja kwako na kuomba unisamehe, unisamehe, unisamehe mahali popote nilipokuhuzunisha, naomba unisamehe.
Mahali popote nilipokuhuzunisha, naomba unisamehe. Mahali popote nilipokufungia nje, naomba unisamehe.
Mahali popote nilipokufungia nje, naomba unisamehe.
Mahali popote nilipokupuuza, naomba unisamehe.
Mahali popote nilipokupuuza, naomba unisamehe.
Mchana wa leo naomba urejee tena ndani yangu, karibu tena ndani yangu, karibu tena ndani yangu.
Mchana wa leo naomba urejee tena ndani yangu, karibu tena ndani yangu, karibu tena ndani yangu.
Ninakuruhusu, Nakukabidhi
Nakuruhusu,
Nakukabidhi funguo zote za maisha yangu.
funguo zote za maisha yangu. Uingie sasa kwenye moyo wangu, utawale na kumiliki maisha yangu.
Uingie sasa kwenye moyo wangu, utawale na kumiliki maisha yangu.
Na kukaribisha muda huu, saa hii, dakika hizi, sekunde hizi, karibu, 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 Ewe Roho Mtakatifu, nakukaribisha kwa moyo wa dhati, kwa nia ya dhati, kwa moyo wa dhati.
Nakukaribisha muda huu, saa hii, dakika hizi, sekunde hizi. Karibu, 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 karibu. Ee Roho Mtakatifu, nakukaribisha ongeza wakati, wania wakati, kuomba wakati, karibu, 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 karibu.
Karibu, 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 karibu. Uwatawale watoto wangu, uwatawale watoto wangu, uwatawale watoto wangu.
Waangalie watoto wangu, watawala watoto wangu, watawala watoto wangu.
Ninakukaribisha uwaongoze watoto wangu.
Nakukaribisha uongoze watoto wangu, nakukaribisha uongoze wangu, nakukaribisha kwenye kazi yangu, nakukaribisha kwenye nyumba yangu, nakukaribisha kwenye huduma yangu, nakukaribisha kwenye safari yangu, nakukaribisha kwenye fedha zangu.
Ninakukaribisha kwenye ndoa yangu. Ninakukaribisha kwenye kazi yangu. Nakukaribisha kwenye nyumba yangu. Nakukaribisha kwenye huduma yangu. Nakukaribisha kwenye safari yangu. Nakukaribisha kwenye fedha zangu. Karibu, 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 karibu.
Karibu Roho, karibu, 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 karibu.
Omba kwa maneno yako, mkaribishe Roho Mtakatifu. Karibu tena. Watoto wako tumeomba mchana wa leo. Omba kwa maneno ya kinywa chako, mkaribishe sasa kwa maneno ya kinywa chako kwenye kila eneo ambalo Roho Mtakatifu yasikie maneno ya mioyo yao. Wamekubali kukukaribisha. Kila anayekukaribisha Roho Mtakatifu, karibu ingie, karibu tawale, karibu tamalaki maisha yao, yasikia maombi yao, kisikia kilio chao. Wamechoka kujiongoza wenyewe, wamechoka kujitawala wenyewe, wanakukaribisha Roho Mtakatifu. Ninaomba uyasikie maombi yao, ninaomba ukisikia kilio chao. Baba, kanisa lako, ninaomba usikie maombi yao, ninaomba uyasikie maombi yao. Baba, ukubali mchana wa leo kujenga ushirika na wao, kujenga uhusiano na wao
Karibu Yesu,
katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilie mguso juu yao. Kubali kujenga ushirika nao, kubali kutembea nao, kubali kuwaongoza, kubali kuwaongoza watoke kwenye uhusiano na wewe, watoke kwenye uhusiano na wewe, wajenge ushirika na wewe.
rohoni mwangu,
Roho Mtakatifu, wajenge ushirika na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba ushirika na wewe, naomba ushirika na wewe, naomba kutembea na wewe, naomba tutende pamoja. Ninapocheka tucheke pamoja, ninapolia tulie pamoja, ninapofurahi tufurahi pamoja. Naomba tutembee na wewe. Mwambie ewe Roho Mtakatifu, naomba twende pamoja, naomba tucheke pamoja, naomba tulie pamoja, naomba tufurahi pamoja, naomba tutende pamoja, naomba tushirikiane pamoja kwenye kila eneo la maisha yangu. Naomba twende pamoja. Karibu Roho
karibu Roho, rohoni mwangu, karibu Roho, rohoni mwangu,
mwangu. Inua tu mikono yako juu. Bado kuna operation inaendelea. Karibu,
karibu Roho,
karibu,
rohoni mwangu, karibu Roho, rohoni mwangu.
karibu, karibu. Hebu sema, ewe Roho Mtakatifu uliyeingia ndani yangu, nimejua ya kwamba Kinachonitenga na wewe, kinachonifarakanisha na wewe ni dhambi, na dhambi inajengwa kwenye nafsi yangu.
Ewe Roho Mtakatifu uliyeingia ndani yangu, nimejua ya kwamba Kinachonitenga wewe, kinachonifadhaisha ni dhambi, na dhambi inajenga kwenye nafsi.
Umenifundisha mchana wa leo ili niweze kudhihirisha uweza wako, lazima nafsi yangu ife.
Kufundisha mchana leo ili kudhihirisha lazima nafsi yangu naileta nafsi yangu, naomba uiokoe nafsi mchana majira, naomba uiokoe nafsi yangu, iokoe nafsi yangu, ikomboe nafsi yangu, ikomboe nafsi Ewe Roho Mtakatifu, siwezi mwenyewe kuifisha nafsi, siwezi kuifisha nafsi, kuinyamazisha nafsi.
Naileta nafsi yangu, naomba uiokoe nafsi yangu mchana wa leo, majira haya, naomba uiokoe nafsi yangu, iokoe nafsi yangu, ikomboe nafsi yangu, ikomboe nafsi yangu. Ewe Roho Mtakatifu, siwezi mwenyewe kuifisha nafsi yangu, siwezi mwenyewe kuifisha nafsi yangu, kuinyamazisha nafsi yangu. Naomba Roho Mtakatifu, iachilie nguvu yako, ikaponde ponde, ikaponde ponde kila nguvu ya nafsi, ikaiondoe ile asili isiyofaa ndani yangu, kila msingi usiofaa, kila asili isiyofaa inayotokana na wazazi wangu, inayotokana na wazazi wangu, inayotokana kwangu, inayotokana na chochote.
Naomba Roho Mtakatifu achilie nguvu yako ikaponde ponde, ikaponde ponde kila nguvu ya nafsi, ikaiondoe ile asili isiyofaa ndani yangu, ule msingi usiofaa, ile asili isiyofaa inayotokana na wazazi wangu, inayotokana na kuzaliwa kwangu, inayotokana na chochote.
Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa ushughulike nayo, ushughulike nayo, ushughulike na nafsi yangu.
Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa ushughulike nayo, ushughulike nayo, ushughulike na nafsi yangu.
Ondoa kiburi ndani yangu, ondoa asili ya dhambi ndani yangu, ondoa kila kisichofaa ndani yangu, ondoa kila kisichofaa ndani yangu.
Ondoa kiburi ndani yangu, ondoa finyanga nafsi yangu, ondoa kisichofaa ndani yangu, ondoa kila kisichofaa ndani yangu.
Ninakuruhusu ubomoe, bomoe, uponde ponde nafsi yangu, uishughulikie nafsi yangu, ili tutembee pamoja, ili tutembee pamoja.
Nakuruhusu bomoa, bomoa, uponde ponde nafsi yangu, uishughulike nafsi yangu, tembee pamoja, ili tembee pamoja.
Hebu omba kwa sauti yako.
Nakuomba.
Chochote ambacho kimekuwa kizuizi kinakurudisha nyuma kila wakati, ile dhambi kuzingaa kwa upesi, chochote ambacho kimefanya nguvu ya Kristo isionekane ndani yako, omba. Iko nguvu ya kugeuza na kung'oa, iko nguvu inaachiliwa ya kuponda ponda hiyo dhambi, hiyo asili, hiyo nafsi, hicho kiburi, hiyo tamaa. Orapasekete rekesakoto rekendesakoto rapakosikete reketesekoto rendekoposete rekatesikete rendekoseke reketeseko. Kila asili isiyofaa Bwana inabomoka, kila asili isiyofaa iliyojengwa miaka inabomoka, kila kawaida, kila mazoea yanabomoka ndani ya watu hawa katika jina la Yesu. Repekoseke rendekosika reketeseko riketekosika makatereko rendekosika yeketerika masetekoto. Roho Mtakatifu, ni wakati wako kubomoa kile kisichofaa ndani ya watu hawa, ndani ya kanisa hili, ili likawa bibi harusi safi, akafanyika bibi harusi safi. Ondoa kile kinachomzuilia.
Kwa damu ya Yesu. Haleluya. Paulo akasema, lile ninalotaka kulitenda silitendi, na nimegundua iko nguvu ndani yangu, iko nguvu ya ufufuo wa Kristo itakayokuwezesha kuyatenda yale unayotaka kuyatenda. Hebu lipeleke hilo eneo mbele za Mungu na mwambie, kwa ile nguvu ya ufufuo, nipe kulishinda na hili, nipe kuliweza na hili, nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya. Kwa nguvu ya kufufuka kwa Kristo yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa nguvu zetu, upo uweza kupitia ile nguvu. Ni dhambi gani ambayo nyakati zote adui anakuangusha nayo? Ni jambo gani umejaribu kuomba? Ni jambo gani umejaribu kwa nguvu zako? Ipo nguvu inayotupa mwanzo mpya, inayotupa maisha mapya. Na ushindi huu unaanza na maisha bila dhambi. Ushindi huu unaanza maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hebu mwambie tu, tunapoelekea mwisho wa semina hii, hii nguvu iachiliwe ndani yako. Hilo eneo ambalo adui amekuonea sana, kila itwapo leo anakuangusha, Mwambie naomba ushindi kwenye hili, naambie naomba ushindi kwenye hili, katika jina la Yesu. Baba, achilia huo ushindi ndani yao, kama ulivyompa kushinda Paulo, kama ulivyompa kushinda Kristo. Mchana wa leo tunauomba ushindi huo. Mchana wa leo tunauomba ushindi huo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maisha ya ushindi yanaanza unapoishinda dhambi. Ushuhuda wako unaanza unaposhinda dhambi. Wakati ambapo dhambi haina utawala kwako, unaanza kuyatawala maisha yako. Omba huo ushindi, omba huo ushindi, omba huo ushindi, omba huo ushindi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya. Na mwisho kabisa, kwa sababu Bwana akiwa anatutuma kuja hapa, alituambia kwa sababu nimewapa neema ya kuinuliwa, kila mahala miguu yenu itakanyaga. Hii neema ya kuinuliwa itakwenda kuachiliwa kwao. Mimi sijui ni eneo gani ambalo ushuhuda wa Kristo umeharibika. Kupitia hii nguvu ya kufufuka kwa Kristo, maisha yetu lazima yafufuliwe, kazi zetu lazima zifufuliwe, ndoa zetu lazima zipokee uzima, uchumi wetu lazima ufunguliwe. Na tunakwenda kuomba kwa ajili ya hiyo nguvu ya kuinuliwa kupitia nguvu ya ufufuo wa Kristo. Kila eneo ambalo lilikuwa limedumaa, iko nguvu ya kuisha tena, iko nguvu ya kuachilia uzima, iko nguvu ya kukuinua katika jina la Yesu. Hebu tuombe pamoja, tuiombe hiyo neema ya kuinuliwa. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa mfumo mpya ulionipa kupitia nguvu ya ufufuo wako.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa mfumo mpya ulionipa kupitia nguvu ya ufufuo wako.
Na kwa sababu umesema hii nguvu inapoachiliwa maisha yangu yanafufuliwa.
Sababu amesema nguvu inapoachiliwa maisha yangu akafufuliwe kwa ile neema ya kuinuliwa ili aendane na maisha yangu ifufuke sasa, huduma zilizolala zifufuke sasa, vipawa vilivyokufa vifufuke sasa, uchumi uliokufa ufufuke sasa, ndoa zilizozikwa zifufuliwe sasa, uchumba uliovunjika urejee sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa ile neema ya kuinuliwa, kila eneo la maisha yangu lifufuke sasa. Huduma zilizolala zifufuke sasa. Vipawa vilivyokufa vifufuke sasa. Uchumi uliokufa ufufuke sasa. Ndoa zilizozikwa zifufuliwe sasa. Uchumi uliovunjika urejee sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwambie Baba, nipe mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaiachilia nguvu kwa watoto wako. Kama ulivyotutuma ndivyo tulivyofanya. Ulisema neema ya kuinuliwa itakuwa juu yao. Tunatamka kutoka kwenye mioyo yetu, tunaiachilia hii neema kwenye maisha yao, tunauachilia uweza kwenye maisha yao. Wacha waje wakushuhudie, wacha waje wakushuhudie ya kwamba uliwatembelea na maisha yao yakafunguliwa. Ndoa zilizovunjika zipokee uzima, huduma zilizokufa zipokee uzima, mikono iliyofungwa ifunguliwe sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu tutasikia shuhuda. Hujawahi kuwa muongo, hujawahi kuwa muongo. Na kwa sababu tumelifikisha neno lako, katuthibitishe kwenye maisha yao, kajithibitishe kwenye maisha yao, kawathibitishie ya kwamba ni wewe ulitutuma na neno lile ulilotupa tumelizungumza kwenye maisha yao, ili waendelee kukujua, ili waendelee kukuamini, ili maisha yao yaendelee kukutukuza. Hebu mwambie Bwana asante.
Asante.
Asante maana amefanya. Amini ya kwamba amefanya. Amini ya kwamba umepokea mwanzo mpya. Amini ya kwamba umepokea ushindi. Mwambie hazikuwa siku nne za hasara. Mwambie Bwana asante, maana liko jambo umefanya kwenye maisha yangu.
Nasi tunakushukuru, nasi tunakushukuru. Asante kwa kile ambacho umekifanya mchana wa leo. Asante kwa mwanzo mpya. Tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza Mungu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu mwambie Bwana amina, na ukiwa unamshangilia kwa makofi.
Promover TV, a home of testimonies.